Simanzi na huzuni zimetanda katika familia moja katika shehia ya Mombasa mjini Unguja baada ya moto kuteketeza kila kilichokuwemo na kufariki kwa mtoto mmoja ndani ya nyumba hiyo. Akisimulia mmoja wa wanafamilia hiyo, Salmin Ramadhan, ameeleza alisikia kelele za watoto katika chumba cha pili na kufanya maamuzi ya haraka kuingia ndani ya chumba hicho na kukuta moto umeshaanza kuwaka. Ndipo alipochukua maamuzi ya kuwatoa nje watoto hao na badala yake mmoja wa watoto hao alirudi tena bila ya kujua, na ndipo mauti ya mtoto huyo yalipomfika.
Tukio lilitokea nyumbani kwetu mnamo mida ya saa 8 wakati watoto walikuwa wanaenda chumbani kuchukua kanzu za kwenda chuoni. Wakati wanaenda kuchukua kanzu za kwenda chuoni, mimi nikawafuata wale watoto kwa sababu nilikuwa naona wamechukua muda mkubwa. Wakati mimi nafuata nataka nifungue ule mlango, nikaanza kusikia zogo. Wakati naufungua ule mlango ndio nikaona sasa ule moto, wakati kulikuwa na kitanda cha juu na cha chini. Mtoto mmoja alikuwepo juu, mtoto wa pili alikuwepo chini. Mimi nikamchukua ule mtoto wa juu kwenye kitanda cha juu na kitanda cha chini, nikawachukua nikawapeleka mpaka nje. Badala nje nikaanza kuita majirani msaada. Msaada, tunaomba msaada, kuna moto, kuna moto. Muda si muda wale watoto wawili tulikuwa hatuwaoni, badala mimi nishatoa nje. Lakini hapo hapo kuna mtoto mmoja yeye akarudi. Badala ya kurudi tukamwona. Sasa wale mmoja wakati tunamtafuta hatujui yuko wapi. Sasa badala ya kuja fire ndio tukafanikiwa kwamba wao wakamuona, lakini wakati tunamuona wao ilikuwa ni maiti. Sasa na huyu mtoto alirudi. Sasa njia ya kurudi, wakati sisi tunaingia tunaanza kuzima maji, tunatafuta, tumefungua hozi, tunaanza kuzima maji. Huyu mtoto hatuna uhakika kama alirudi muda ule au vipi. Wakati huo sisi tunajua yuko nje.
Mmoja wa shuhuda wa ajali hiyo ya moto, Ahmed Rashid Mbarik, amesema wakati wanajaribu kuuzima moto huo ulikuwa tayari umeshaunguza vitu vyote ndani na kuweza kusubiri gari ya faya kuja kuudhibiti moto huo.
Mimi moto huu wakati naushuhudia tayari umeshakolea, umeshakuja juu, ushakuwa mkubwa, na wakati tunafika hatukuweza kuingia ndani kwa sababu moto ulikuwa tayari ni mkubwa, hatuna uwezo tena wa kuingia kufanya chochote. Kwa hiyo tukabaki ni kukaa nje tu na kusubiri uzima moto zije ili wafanye kazi yao. Lakini kwa bahati hakukuwa na kitu chochote cha karibu cha kukiokoa na wala hakukuwa na mtu yoyote zaidi ya, kwa sababu kulikuwa kuna mtoto yupo ndani, lakini watoto hawakujua kama kuna mtoto ndani, kwa sababu mwanzo wa tukio alitolewa mtoto mpaka nje, lakini baadaye alirudi tena ndani bila watu wote kumuona.
Kwa upande wa diwani pamoja na sheha wa shehia hiyo ya Mombasa wamesema watashirikiana na familia kwa kipindi chote cha maafa haya na kuwaasa jamii kuwa na tahadhari sana na watoto pindipo wanapokuwa nyumbani.
Lakini kusema kweli ni mtihani ambao tunapaswa tuangalifu, lakini mtihani ambao tayari umejitokeza kwa sababu jitihada za kuokoa watoto zilikuwa zishafanyika, lakini ajali inapopangwa na Mwenyezi Mungu haiepukiki, kwa sababu tayari mtoto alikuwa akishatolewa nje na mjomba wake Salmini, lakini kwa bahati mbaya akarudi tena ndani. Baada ya kurudi tena ndio mitihani hiyo imejitokeza na tumepokea kwa masikitiko.
Tunatakiwa tuwe na mazingira ya kwa karibu na watoto, hata wale dada zao wanaobakia pale au kaka zao, ni kwa nao karibu. Lakini hili tena lilikuwa unajua Mwenyezi Mungu akishakupanga inakuwa tena haliwezi kupingika.
Naye Assistant Inspector wa Jeshi la Zimamoto Zanzibar Mbaruk Simai Silima amesema chanzo cha moto huo umesababishwa na watoto baada ya kuchoma godoro na kuanza kuwaka kwa moto huo hadi kuteketeza nyumba nzima, sambamba na kuwaasa wananchi kuweza kuwahisha kuwapa taarifa mapema kabla ya kutokezea madhara makubwa zaidi.
Chanzo kwa mujibu wa taarifa niliyouliza muhusika mwenyewe kimesababishwa na watoto ndani. Nadhani kitakuwa sijui walichokichezea kuhusiana na moto, wanakijua wao watalika matagodoro ili kuweza kusababisha moto ya tukio lote hili. Ninachotoa wito kwamba wanapopata hiyo taarifa tu au wanapoona tu ile tukio limetokea, basi waharakishe kutupa taarifa sisi hapa ili tupate kuwawahisha.
Naye mkurugenzi mtendaji wa kukabiliana na maafa Zanzibar Makame Khatib Makame wakishirikiana na kamati ya maafa ya wilaya Magharibi B wamewakabidhi familia hiyo iliyokumbwa na maafa hayo fedha taslim, vyakula mbalimbali, pamoja na magodoro matano kwa ajili ya kujikimu katika kipindi hichi kigumu, sambamba na kuwaasa wananchi kuwa na tahadhari na kuwa waangalifu haswa katika matumizi ya vifaa vya umeme.
Sisi kamisheni ya kukabiliana na maafa nasi tumefika hapa, tumeliona hili, na kwa jumla niseme tu serikali kwa upande wake kupitia kamisheni pamoja na kamati hizi tutaangalia masuala ya msingi kwa kipindi hichi kwa ajili ya kuisaidia familia hii ambayo imefikwa na mtihani huu, na tunaamini kwamba hili halikupangwa na wote walipokee, kwa sababu mtihani huu Mungu ameuleta, wajibu ni kuupokea. Lakini kwa upande mwingine nitoe tu kama ni sehemu ya tahadhari, tunapokuwemo ndani ya majumba haya, basi vile vile tuhakikishe kwamba tunakuwa tuna mazingira mazuri ya matumizi hasa ya vifaa vya moto, lakini pia vifaa vya umeme, kwa sababu hili hatulijui chanzo chake ni nini, lakini tunaamini moto huu baada ya kutokea kwake ndio ukasababisha kutokea kwa maafa hayo.
Kwa maoni na ushauri tutumie kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.